Mambo vipi mzee?
Safi, uko poa.
Uko fresh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona leo kidogo una furaha.
Ya, niko na sio kidogo, niko na furaha kubwa sana japo naumia kwamba walihamisha goli.
Nani alihamisha goli?
Si goli muone kwa anahamishwa. Dube ni wakosa.
Leo goli mmelipata goli moja.
Wao walikuwa wanapiga ball con tano. Wao tulikuwa tunapa ball con tano.
Eh? We.
Sisi ndio matajiri wa lamba lamba. Tulikuwa tunapa ball con tano.
Wewe umeziona wapi hizo ball con tano hizo uliziona wapi?
Tulikuwa tunawapa ball con tano. Tumeandalia kabisa ball con tano.
Uliziona wapi?
Nilichona wapi? Si mpira tuko nao? Tulikuwa tumeandaa sisi wana Azam, wana lamba lamba, tulikuwa tumeandaa ball con tano. Tulikuwa tunataka tuwazawadie bure ball con tano. Amekataa.
Nyinyi Azam FC mmekuwa mkihusishwa mara nyingi kuwa nyinyi ni tawi la Simba.
Ndio.
Leo mmewafunga Simba, unajisikiaje?
Ni ukweli usiopingika kwamba mtaani huko kumekuwa na stress, kumekuwa kuna maneno mengi sana. Watu wanaumia, wanasema kwamba Azam anapokutana na Simba, Azam anapoteza pointi, Azam anamwachia Simba ili Simba achukue ubingwa kutokana kwamba Azam ni nini? Ni tawi la Simba, lakini leo tumethibitisha kwamba hakuna hivyo. Mwanzoni baada ya mchezo wetu kubadilishwa kuletwa hapa Benjamin Mkapa, watu walisema Azam kapeleka point kabisa, kampelekea Simba. It's better wangechezea Chamazi kwa ajili kwamba wangepambania wako nyumbani, lakini wamepelekea Simba. Lakini tumeonyesha tofauti na tumetaka hii game ilikuwa ni kuwathibitishia kwamba Azam FC tuko serious, na hizo taarifa ambazo zinakuwa zinatuhusisha sisi kwamba sisi ni tawi la Simba si za kweli.
Mashabiki wa timu hizi kongwe kubwa wanasema kuwa nyinyi mkikutana nazo hizi timu ndo mnakuwa mnapania sana, lakini mkikutana na timu ndogo kama vile KMC mnakuwa mnalegeza na mnafungwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unawaambia nini?
Kwanza niseme kwamba kwa msimu huu Azam FC tuko bora zaidi. Sasa kwa matokeo mabaya ambayo tumepata hivi karibuni dhidi ya Prison, dhidi ya KMC, matokeo hayo yalikuwa yanachagizwa na kocha. Kocha tuliyemleta tuliamini ni bora, lakini hakutupatia chenye tulikuwa tunahitaji, tunastahili. That's why tumekubaliana kuachana. Kwa hiyo kama una kumbukumbu zilizokuwa beta ni kwamba tumekutana dhidi ya Young African, kocha mkuu alikuwa Kale Mangonga Ongara. Angalia game ilivyokuwa tough, game ilikuwa nzuri, sare ya 2-2.
Sare ya 2-2.
Sasa leo tena akasimamia game, umeona, na huyu ndio atakuwa kocha mwendelezo, na hapa tunamwombea kwa viongozi wamkabidhi timu.
Kwa hiyo unamwambia Yusuf Bakhresa, boss, amwachie timu Kaliongala, asihangaike na kocha wengine wazungu.
Bosi, naomba utusikize mashabiki, tunamwamini Kale Mangonga Ongara. Kali Ongara ameweza kuwatumia wachezaji wetu bora kutuonyesha kwamba tunastahili ushindi na tunastahili ubingwa. Kwa hiyo namuona Kali Ongara anastahili kuwa kocha mkuu.
Kuna nafasi ya Azam FC msimu huu kuchukua ubingwa wa ligi kuu ambao wameukosa kwa muda wa miaka mingi. Mara mwisho tangu 2014.
Nafasi ipo. Nafasi ipo. Nafasi ipo kabisa, tena ya wazi, kutokana kwamba tuko na wachezaji waliokuwa bora. Kwa hiyo kwa sasa ni kukamilisha tu mapungufu, kuanza kurudi. Kumbuka huu mwanzo tayari kila timu, kila tunakutana na game tarehe 30 lazima mechi mtu anajua kwamba nakutana na Azam FC amemfunga Simba ambaye anafanya vizuri kimataifa. Kwanza lazima watu heshimu. Young Africa hakuweza kumfunga Simba, sisi tumeonyesha ukubwa wetu. Tumeonyesha kwamba sisi ni nini. That's why unaona shoot on target zimekuwa kibao, tumemiliki mpira, tumecheza kwa kiwango kilichokuwa bora. Isa Ndala amekichafua pale, Akamiko, wachezaji wetu wengi wamechafua sana pale.
Wakati unatoka nyumbani, wewe ni mchezaji gani wa Simba ambaye ulikuwa unamuogopa zaidi?
Ndio. Nilikuwa namuogopa Moses Phiri kwa sababu amekuwa na mwendelezo uliokuwa mzuri, amekuwa na mwendelezo wa kufunga katika game nyingi sana alizocheza. Nilikuwa namhofia Chama kwamba alikuwa na uwezo wa kutoa pasi ambazo zitakuwa yenye kuwa na madhara. Kwa hiyo nimekuja nikiwa na akilini mwangu kwamba nawaza kwamba Chama atakuwa ameamka vizuri, atakuwa ameamka vibaya, Phiri atakuwa ameamka vizuri, atakuwa ameamka vibaya. Huku nikijua kabisa kwamba kwa kuhusu timu yangu iko vizuri.
Lakini ulichokuja kukikuta uwanjani ni kile kile kweli? Phiri amekuogopesha au na Chama pia amekuogopesha au ni tofauti?
Phiri akikutana na wachezaji waliokuwa wabovu, mabeki ambao hawaeleweki, atapiga saluti, lakini akikutana na wanalambalamba wanampa balcony, anatulia, analambalamba.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.